Poa vipi?
Unafuata nini nyumbani kwangu?
Sio unafuata nini? Wewe ulichokifanya na maana uelewi au? Eh? Wewe unajifanya hujui? Wewe mtoto mdogo. Mambo gani wewe umeyafanya? Wewe umeelekezwa fanya nini na umefanya nini? Hebu nisikilize ndugu yangu, nataka unisikilize vizuri tu. Unajua umenikosea sana. Kwanza umekuja nyumbani bila taarifa. Kakaangu amenimind. Sasa basi, kinachofuata mimi ama wewe inatakiwa tulipe damu. Unafikiri tunafanyaje? Mimi nakwambia nahitaji unijibu, sio unaniangalia tunanitumbulia macho vipi?
Yaani nakwambia ndugu yangu, yani sihitaji chochote tena. Cha kwanza umenidanganya ndugu yangu.
So
Umeniambia tunaenda kwenye kazi za ujenzi. Unanipeleka mimi kule. Kwanza mimi ninachojua mimi nimeambiwa saa 8, ila sijajua ni saa 8 mchana au usiku.
lakini kwa kusaidia wewe, wewe ni ndugu yangu na nakuona kabisa unahangaika.
Ndugu yangu, bora sasa hivi nibaki na hivi hivi hali yangu. Habari za kumwaga damu sitaki uniambie kabisa ndugu yangu.
Sasa jambo tumeshalianza, lazima tulimalize.
Mimi napingana na wewe ndugu yangu.
Na kama ni maji umeshavulia nguo, basi inatakiwa uyaoge. Sasa ninavyokuambia, inatakiwa turudi kule kwa mafunguo. Na yule jamaa kashabadilika kabisa, natakiwa tulipe damu. Unadhani mimi nafanyaje?
Sasa mbona ndugu yangu unataka kunigia kipengele kikubwa?
Yaani sio kipengele kikubwa, mimi nimemaliza. Nadhani umenielewa.
Sasa kwa ndugu yangu ni lini? Mimi siko radhi kabisa kumwaga damu ndugu yangu. Wewe turudi tu huko huko.
Yaani ndio inatakiwa twende kule. Ni wewe muda wako. Kama ni leo ni lini inatakiwa twende kule, ili tujue hili jambo linakaa vipi.
Kwa kuwa sina muda wa kupoteza ndugu yangu, mimi niko radhi tuondoke. Mimi sipo tayari kabisa kumwaga damu ndugu yangu.
Hili lishakuwa tatizo. Haina shida, hamna kupoteza muda, tutakuwa tuondoke.
Nilikuwa nakusubiria sana wewe. Njoo hapa. Una siku hizi
2.
uchague. Najua unaishi na mdogo wako na mke wako.
Sawa mganga.
Inatakiwa utoe kafara ya damu.
Si nilikwambia? Nilikwambia lakini
Ila mganga
Inatakiwa utoe kafara ya damu, nimesema. Umefanya makosa makubwa sana. Nilikuelekeza. Nilikuelekeza.
ndio.
Usiniletee watu wa ajabu ajabu.
Lakini mafunguo ungetupunguzia adhabu.
Zimebaki siku hizi. La sivyo ndugu yako yatakao mkuta. Mimi sitaki kuhusishwa kwa hili. Na nishawaambia anayekosea kwangu waga arudi, ila nimewapa nafasi. Wewe nimekupa nafasi ya mwisho uchague kati ya mdogo wako au mke wako. La sivyo atakukuta mengine, atakukuta makubwa mno.
sikilize mganga. Mganga mafunguo, basi naomba nipunguzie hata adhabu. Japokuwa ndio na mke wangu na mdogo wangu wote ndio nawategemea mimi.
Hakuna adhabu tofauti na hiyo, na hiyo ndio njia yako rahisi sana ambayo unaweza kufanya.
Ndugu yangu mimi.
Hapo hakuna namna ndugu yangu. Inabidi tukubaliane.
Ila ndugu yangu mimi siwezi. Mimi siwezi.
Utajua mwenyewe. Yatakao kukuta ni wewe mwenyewe. Usirudi kwangu kama hujatekeleza nilichokwambia. Utachagua mwenyewe.
Aidha mdogo wako au mke wako.
Lakini Mafunguo,
Basi atupunguzie hata adhabu.
msaada ndio wewe.
Sina msaada wowote zaidi ya huo. Nilimwambiaje?
Ni kweli Mafunguo, lakini imetokea tu bahati mbaya.
Na mimi sio mimi, ni wakuu wangu ndo wameamuru hivyo. Hakuna namna nyingine. Achague mwenyewe.
Ongea na wakulu basi watupunguzie adhabu.
Hii na nilikwambia anayekosea kwangu agarudi. Nimewapa nafasi ya mwisho. We nimekupa nafasi, umerudi. Hakuna anayerudi kwangu. Nadhani unanijua.
Ndio.
Mimi masharti yangu waga yapingwi. Wakuu wameshatoa. Ndio hivyo. Mtajua mwenyewe. Utajua mwenyewe, afu mtajua nyewe wenyewe. Yatakao wakuta mtajua. Na wewe yatakao kuta ni makubwa kama ndugu yako asipotekeleza hicho nilichowaambia. Nadhani umenisikia.
Sawa mganga, tumekusikia.
Ndio.
Tutafanya hivyo.
Utachagua mwenyewe. Una siku hizi.
Mbili.
Mbili najua. Sawa, mimi nitatekeleza mganga.
Nimemaliza.
Sawa.
Tuondoke tu. Ndio umeshaharibu hivi.
Siku hizi. La sivyo yatakao wakuta msirudi kabisa.
Sasa ukubali nini wakati mimi nimeshakwambia? Wewe mambo gani umefanya?
Ndugu wangu huyo.
Kaka, lakini kule hali ngumu kisimani.
Mdogo wangu zoea.
Tangia nimeenda asubuhi ndo maji nimepata sasa hivi nimerudi.
Mdogo wangu zoea tu, hali yetu ndio hii hii bwana. Si unajua tena. Tupo bwana.
Maji kweli kupatikana hapo kugumu.
Usijali wala nini. Vipi lakini mdogo wangu?
Kaka, hali ngumu ya maisha.
Usijali mdogo wangu. Yaani ndio maana mimi najitahidi kuweka misingi yangu na nawapambania, nakupambania mdogo wangu pamoja na mke wangu. Si ndio mdogo wangu eh?
Lakini tumuombe Mungu atakuja kubadilika.
Usijali, Mungu ndo kila kitu mdogo wangu. Usikate tamaa, usichoke. Mimi si nipo kakako.
Tumuombe hapa tutoke kuna maisha kila siku mtaa nzima tusema sisi maskini maskini, kaka hakuwa na lolote.
Usijali mdogo wangu, wewe ndo ashaka. Mimi si kakako nipo, niachie mimi. Si umesikia? Mambo yetu yatakaa sawa. Mimi nakupenda mdogo wangu. Yaani ndo kila kitu kwangu. Si ushaelewa? Ndio mimi nafanya, najitahidi kufanya vitu vyote kwa ajili yako.
Nimeelewa.
Wewe usijali, kila kitu ni.
Bwana Duki, ujio wangu nafikiri unaufahamu. Nimefuata kodi yangu. Tarehe zimeisha. Alafu kingine nimekupa hadi na siku 3. Sasa bwana, nimefuata kodi yangu.
Nimekwambia ndugu yangu, ndio hivyo hivyo.
Sikiliza nikwambie, yote nilishayarudia.
Sasa hivi salama.
Wazima?
Sawa?
Wazima.
Yote yani tulishaongea tumeyamaliza. Kwa maana hiyo leo nilivyokuja, kama vipi achia chumba.
Usijali ndugu yangu.
Sio asijali, kwani hiyo kodi shilingi ngapi?
Haina maana hujui.
Mke wangu tunadaiwa 200,000.
200,000. Nitajia namba kwa simu.
Mke wangu, tajie.
Chap.
06 87 97 81 45.
Haya, inaingia muda sio mrefu.
Angalia vizuri mke wangu. Bwana Duki.
Okay.
Mimi sina mengi ya kusema kwa sababu mimi shida yangu ilikuwa ni kodi. Kama unavyomuona wife hapa. Naye ananisumbua vile nyumbani. Sawa. Angalia tuondoke.
Nimeshatuma, umeiona?
Imefika.
Ila ndugu yangu,
Ah, sawa.
Hata kama unakuja kuchukua hela yako, najua unanidai, lakini sio kihivyo. Makelele haipendezi ndugu yangu, nakuja tu taratibu.
Jamani, samanini. Mume wangu, si hela ishaingia kwenye simu? Kilichobaki hapa jamani, tusigombane, sisi tupo kama ndugu. Leo matatizo kwenu, kesho kwetu. Sawa mume wangu, naomba tuelewane. Hapa cha msingi wameshatuma hela, tungefanya tu mpango wa kuondoka.
Ah, sawa.
Jamani, tusigombane, sisi ni ndugu.
Sawa bwana. Ah, poa bwana Duke.
Haya, siku nyingine Mungu akipenda.
Hata mkono wako usinipe.
Sikiliza bwana Duke, mimi nataka nikupe habari nyepesi.
Asana. Hapo unakuwa umeshekelea mwenyewe.
Sikiliza, lazima nichekelee kwa sababu hii kodi inanisaidia.
Basi sawa, nendeni, nendeni bwana.
Okay, mke wangu.
Jamani, asante.
Nendeni bwana. Wewe unakuja hapa unanifokea.
Mke wangu.
Kwaherini.
Okay.
Nendeni basi.
Okay, mke wangu.
Kaka, mambo mwenyewe ndio haya, kila siku mkuja kudaiana hela mpaka wifi anakulipia kodi kweli.
Wewe acha mdogo wangu, ndio nakwambia kila siku tusichoke kumwomba Mungu. Ipo siku tutapata. Usijali mdogo wangu, umesikia?
Kama unajua mimi nalipa kodi, umekuja kufanya nini hapa?
Nashukuru kwanza kwa kujua wajibu wako. Ila asante sana kwa kunisaidia, japokuwa sijui hiyo hela umeipata wapi. Unaweza ukanijibu mke wangu?
Hela alinigea Sharifa kwa ajili ya matumizi madogo madogo.
Yaani ni rafiki yako akugewee hela kwa ajili ya matumizi madogo madogo.
Kwani una marafiki wanaokusaidia wewe?
Ninao.
Sasa mimi si ndo kama yule rafiki yangu jamani kanisaidia.
Lazima niwe wewe ni mke wangu, lazima kidogo nijenge wivu. Tushaelewa? Ila kuwa makini.
Naelewa. Sawa.
Ila leo nashukuru kidogo umenistiri, yani umenistiri kimtindo. Sawa? Haya. Na yeye basi nenda kamsaidie basi yule naye kupika. Mimi nipo maana nataka nielekee hapo kwanza. Andaeni bwana huko. Si unajua leo nina njaa leo.
Sawa.
Ah.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.